Yes, comment ça va, Como estás, mambo vipi, uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, karibu na karibu tena dimbani, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Niko naye hapa Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini taarifa nzuri kweli kweli ni usajili mpya ndani ya Yanga. Kumeibuka mambo mengi na vita ya namba, utakwenda kuyasikia hapa hapa. Cha kufanya tuazime macho yako pamoja na masikio yako, alafu tuachie sisi cha kukuelezea vizuri, cha kukufanya wewe ukate kiu yako ya michezo na burudani. Na kiu hii bwana inakatwa pia na hawa Beirut, mabingwa kabisa hawa, ni wataalam kweli kweli, ni restaurant nzuri bora bomba na ya kisasa, inapatikana pale Masaki. Ukifika pale Masaki bwana, kwenye ile barabara ya Kaunda ndipo ambapo anapatikana hawa Beiruti. Fika hapo sasa kwenye restaurant nzuri bora na bomba ya kisasa ili upate pia vitu vingi mno pale. Utapata mojito kama kina Domi, ndio mambo ambayo wanayapenda. Lakini sisi wazee wa cappuccino pia tunaupata hapo hapo kwa hawa Beiruti. Lakini bila kusahau wewe ambaye unataka bite bite pia zinapatikana kwa hawa Beiruti. Sasa ni rahisi mno, unaweza pia kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu ya 0685919999. Narejea ni 0685 919 999. Piga simu hiyo ili uweze kuweka oda yako ama kupata maelekezo mazuri juu ya hawa Beiruti. Dominic Salamba, habari za wakati huu?
Mimi niko vizuri kabisa.
Ni njema kabisa na hulalamiki.
Njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio bana, tulipiga hapa vita ya namba 10 ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Ulituelezea vizuri kweli kweli kwa namna gani kutakuwa na vita ya kukata na shoka. Lakini wakati tunamaliza kile kipindi, baadhi ya wadau walipenda kweli kweli, walisema Young Africans kuna sajili nyingi sana, kwa nini mnapiga vita tu ya namba 10? Nikasema hapana, tutakwenda kupiga vita ya kila eneo kulingana na sajili zilizofanyika. Wadau wakaenda kuigusia namba 8 pale Salamba, wakasema kuna vita wanaiona huende kawa kubwa kweli kweli. Mwenye dimba la namba 6 mwenye asili hiyo Musa Balakonte, na watu wanamtazama huyu, huenda ndio akawa mfalme kwenye hilo eneo. Sasa kuna watu ambao wanaonekana hatari na wanaweza kumudu kucheza namba 8. Yuko Mudathir Yahya, Duke Abuya, lakini yuko namba 8 asili kutokea Mali kama si Chadi, Lassine Kouma. Chuma kweli kweli, kijana mdogo, mashuti ya tali, na juzi tu amechana nyavu mazoezini. Watu wanajiuliza vita ya namba 8 ipoje?
Yaani nafikiri kweli kuna vita, ingawaje mpira wa sasa hivi si kama wa zamani.
Okay.
Yaani ile mambo ya namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 hayapo tena.
Namba 4, namba 5
Sasa hizi watu wanakwenda kwenye pattern.
Ndio.
Ndio maana utasikia C442, utasikia sijui ni 531, utasikia sijui ni saba ni 4 4 2 3 1.
Yes. Na Hizo formation haziwezi kutamkwa Kiswahili. Hapo Domi mimi watu wananichanganya kweli kweli.
Aha, 4 4 2.
Lakini
Tukisema 4 4 2 maana yake mstari wa kwanza unakuwa na watu wanne, mstari wa pili una watu wanne, mstari wa mwisho una watu wawili.
Maana siku hizi majina yamebadilika.
Tukisema 4-3-3 maana yake mstari wa kwanza unakuwa una watu wanne, mstari wa pili ambao ndio viungo wa ulinzi ambao kazi yao ni kulinki maeneo mawili kati ya ushambuliaji na kulinda, unakuwa na viungo watatu, na watatu wa mwisho wanakuwa kwenye mstari wa mbele.
Okay. Watatu. Okay.
Huu mfumo wa pili utofauti wake na 442 ni moja. Huu mfumo wa pili kwa maana ya 4-3-3 maana yake ni kwamba unaweza usiwe una wing.
Okay.
Yaani tunasema ukawa una attacking wing. Maana yake unaweza ukawa una washambuliaji watatu na una viungo sawa, wachezaji wangapi?
Yes, viungo watatu.
Watatu, na nyuma ukawa na walinzi wanne. Kwa hiyo mashambulizi yako mengi unategemea yapitie wapi?
Okay.
Yapitie kati, huku ukiwa una uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki mpira.
Upitie kati.
Lakini ukisema 442 maana yake ni kwamba uwanja wako unautanua, kwa maana utakuwa una winga mbili. Sawa, lakini pia utakuwa una namba 8 mmoja na namba 6 mmoja, na mbele unakuwa na washambuliaji wawili kwa namba 9 na namba 10.
Ndio. 10.
Unaelewa sijui?
Yes.
Lakini pia unaweza ukawa una 4-2-3-1 kwa maana una walinzi wanne, hiyo ni basic.
Yeah.
Katikati ukawa una viungo wawili ambao viungo wawili mmoja anaweza akawa namba 6, mmoja akawa namba 8, lakini mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kutraki mipira.
Yes. Yeah.
Juu yao wanakaa viungo watatu ambao viungo hao unaweza ukachukua wawili ni attacking midfielder na mmoja akawa winga, ukawa unambadilisha, na mbele kule anakuwa mshambuliaji mmoja.
Mmoja.
Sawa eh? Lakini sasa mfumo mwingine unaweza kawa una 3-5-2, kwa maana ukawa una walinzi watatu.
Yeah.
Walinzi hao wote wanatakiwa wawe ni walinzi wa kati ambao wana sifa za kumiliki mpira, wana sifa ya kasi, lakini pia wana sifa ya kuwa na yani ya kuwa na uwezo na maarifa ya ziada katika kufanya nini zile dribbling.
Yeah. Okay. Yeah.
Katikati unakuwa una wachezaji watano. Wachezaji hao watano wanajumuisha, sawa, na mabeki wa pembeni wanasogea juu, na mbele unakuwa na washambuliaji wangapi?
Okay.
Wawili.
Wawili.
Kwa hiyo mifumo ndio imekwenda kubadilisha au kwenda kutoa maana ya namba.
Okay. Na hapo kwenye hiyo mifumo pia nyinyi siku hizi wachambuzi wengine mnaita sijui nini Diamond 442 Diamond 44.
Diamond, sawa, ni kweli Platinum whatever kama hivyo, unaona.
Ndio.
Sasa hapa ndio imekuja kutoa maana sasa ya mtu kumpa namba.
Okay.
Ndio maana leo hii hapo kikao ukiwaambia watu Aucho alikuwa namba ngapi, watu wanashindwa kuelewa.
Yeah.
Aucho kimsingi sio namba 6. Aucho alikuwa ni namba 8.
Namba 8.
Lakini alikuwa ana opti kucheza na viungo wawili. Sawa eh? Na yeye alikuwa na uwezo mzuri wa kuweza kupunguza pressure na kulink.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda alikuwa anasogea juu, kuna muda anasogea chini, huku akiwa anazungukwa whether na Maxi au na Mudathiri haya.
Chini. Ndio. Okay.
Ukimwangalia muda kiasili namba 6. Lakini siku za karibuni ni kama namba 8 kwa sababu anasogea kwenye eneo la juu.
Yeah. Juu.
Chini yake anakaa Duke Abuya, ambao kimsingi ukiangalia wote ni kama namba 8.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo nafikiri majukumu ambayo wanakuwa wanapewa wachezaji ndio yanakwenda kutafsiri aina ya kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwa namna ambayo Yanga, nikiangalia mfumo wao, Yanga wanapenda kutumia ni 4-2-3-1.
Anakihitaji. Yeah. Ndio.
Kwa maana wanakuwa wana walinzi wanne, walinzi wa kati, sawa, natural, wanakuwa wana walinzi pembeni wawili ambao wana sifa za kuweza kuoverlap. Siku hizi tunakuwa tunaita ni wing back.
Yeah.
Kwa maana kwamba ni back lakini anaweza kwenda kusogea juu na kuweza kuongeza namba. Katikati watakuwa na viungo wawili wakabaji, ambaye katika wawili lazima mmoja awe ni Musa Balakonte, hasa anakwenda kuongezeka na mtu mwingine.
Yes.
Kwa hiyo anaweza akapati na Duke Abuya, au anaweza akapati na Mudathiri, au anaweza akapati na Max.
Ndio. Mudathiri, Rasin. Okay.
Na Max hiyo ndio la nini la chini hapo.
La chini.
Juu yake wanakaa viungo wangapi? Watatu.
Watatu.
Hasa katika viungo watatu, maana yake hapo ndo pana shughuli.
Ndio.
Ambapo hapo ndo lazima utakuwa na namba 10 wangapi?
Wawili.
Na namba 8.
Mmoja.
Kwa pale unaweza kukuta ukao na Lassine Kouma, au ukao na Celestine Kue, au ukao na Pacome, au ukao na Maxi.
Yes. Ukawa na Pacome, ukawa na Maxi.
Hiyo sasa ni wewe. Na kule mbele wanakuwa na mshambuliaji mmoja.
Yes. Mmoja.
Kwa hiyo anaweza akaweka mbele mshambuliaji mmoja, mshambuliaji mwingine akaja kutoka kwenye eneo la nini la viungo wangapi?
Yeah. La viungo watatu.
Watatu. Sio, unaelewa?
Na kupata vizuri.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba tu kwa jinsi system yao ilivyo sasa kwa upande wa Yanga ni ngumu kuweza kusema nani atakwenda kuwa namba 8, kwa sababu hatujajua exactly mwalimu atakwenda kuingia na mfumo gani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mfumo atakayeingia nao ndio utakwenda kuselect out. So kila mfumo una mahitaji yake. Unapokwenda kutumia wanne, wawili, watatu, mmoja, hawa watatu au wawili lazima wawe wana character ambazo zitakwenda kubeba ule mfumo.
Yes.
Ukienda kusema unakwenda kuingia na wanne, watatu, watatu, lazima hawa watatu wakati wawe na character ambazo zitakwenda kubeba nini? Kubeba ule mfumo. So kila mfumo una faida na sana.
Kule mfumo, yeah.
Nafikiri kipindi kinachokuja nitakwenda kuzungumzia kwa upana hii mifumo sasa, faida na madhara yake.
Yeah.
Kwa maana kwamba je, kama mfumo fulani una strength zipi na una weakness zipi, na ukitaka kwenda ku counter attack uingie na approach gani, kwa sababu si wengi ambao ni makocha.
Una weaknesses zipi pia? Bana, huenda ulikuwa haujui, lakini mimi nimeamua kukujuza habari za Dominic Salamba bwana ni mwalimu pia wa mpira wa miguu, na hizi ndio zile small small details ambazo tunazizungumza kwa nyakati zote, ya kwamba hapa wewe utachagua. Kuna nyakati tunapiga vile vipindi vya kawaida, lakini kuna nyakati tunapata vipindi ambavyo ndani yake vinaibuliwa vipindi vingine. Hapa ndio tunasema kuna zile small small details. Salamba, nakumbuka kipindi cha vita namba 10 tulitazama kwa uzuri zaidi nafasi hiyo kama tulivyotazama kwenye hii vita namba 8, lakini pia nilikuuliza swali kwenye hawa wanaosemekana kwamba kuna mtu anatakiwa acheze namba 10 mmoja kati ya wengi, ukanijibu vizuri. Swali hilo pia linajirudia hapa. Wewe ni mwalimu unatazama ile Young Africans kwenye aina ya mechi nyingi ambazo Yanga watakutana nazo, una namba 8 hawa ambao wote ni wazuri na kila mtu yuko na uwezo binafsi mkubwa. Nani wewe unaenda naye kwenye jahazi lako Domi?
Kwa nikiangalia Yanga ili uweze kutafuta balance kwa mpaka hapa nilivyoiona, there is no way ukamwacha nje Max.
Yes. Okay.
Kwa sababu Maxi anakupa faida nyingi kiwanjani. Faida ya kwanza, ana energy.
Ana energy ya kutosha Maxi.
Faida ya pili, ana uwezo mkubwa kuweza kutrack mipira.
Waku, yes.
Tatu, anaweza kuongeza namba.
Yeah.
Nne, anaweza kufanya nani zile dribbling kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna wakati lazima uweze kuchanganya.
Mrefu. Yeah.
Ukimwangalia Pacome ni some kind of soft player, ukimwangalia Mohamed Doumbia kind of soft player, ukimwangalia Lassine Kouma bado kijana mdogo ambaye anataka aichukue ligi.
Ndio. Yeah.
Maxi anagongana, Maxi anafika. Kwa hiyo kuna wakati usiangalie tu timu ikiwa ina mpira, fikiria timu ikiwa haina mpira, nani ambaye anaweza kuja kutrack mpira back na akaweza kuichukua kwa haraka.
Haina mpira, okay.
Kwa hiyo nafikiri Max lazima atakuwa kwenye sehemu la viungo hawa wakati wa kushambulia, huku akitengeneza uwiano na viungo wawili wa ulinzi ambao nafikiri pale itakuwa ni option ya mwalimu, whether aanze na Duke na Conte au aanze na Mudathiri na Conte.
Okay. Yeah. Duh. Bana, shughuli ni nzito kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatujibu maswali yetu kiufundi zaidi. Vita namba 8 ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Endelea kuwa nasi, nikupongeze wewe ambao ulituchagua, lakini nikupongeze wewe ambaye umeselelea matangazo jadili kweli kweli. Hakika ulikuwa nasi sako kwa bako kupata vitu vizuri kutokea kwetu, lakini wacha pia nikuambie nguvu kubwa pia tulikuwa tunaipata kutokea pale Helabet. Helabet bwana ni mabingwa kabisa, hawajawahi kukosea, na sasa wamekuja na ofa ambayo haijawahi kutokea kwa wewe ambaye utahitaji kujiunga na nguvu kubwa ya Helabet ili utengeneze hela za kutosha kama jina lao lilivyo. Ni rahisi mno, lakini ili upate pesa baada ya kujiunga kuwa mwanachama kama si mwanafamilia wa Helabet, basi hakikisha kwenye ile promo code yako unaandika neno SALAMBA kwa herufi kubwa. Unapojiunga na kuandika hilo neno utapokea bonus ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Fanya hivyo sasa ili upokee maokoto ya kutosha kutokea Helabet. Mimi naitwa Cisco Dominic Salamba, hapa amezungumza mengi na mazuri, itoshe kusema waila lika maasalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa. Kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.